Naam, niko dhamini wa nguvu kabisa kutoka kwa Auto Medali, ABC Emporio, KB Bricks Group of Company Limited, Printer Service Support nao Oraimo ambao wametufanya kuwa hapa maeneo fulani ndani ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya klabu yao. Pembeni yangu hapa nipo na kijana mwenzangu, lakini kulia kushotoni kwangu niko na mzee wangu, Mzee Muhammad Bakhresa. Tuko hapa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Simba. Bana, sitaki kula muda wako. Mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera Michael Isaya ameendelea kusimama kama ambavyo amekuwa akisimama siku zote kukupa kile ambacho unachostahili. Ungana nami hadi pale nitakapokuambia kwa heri. Nikukumbushe tu, kama huja subscribe channel yetu ya Simba Fans TV, fanya hivyo, nenda pale. Usahau pia kusubscribe, like, comment na kushare kile ambacho tumekuwa tukifanya siku zote. Eh bwana, mambo vipi?
Safi blaza.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Mbona umepoa na hali ya hewa inaonekana iko vizuri hivi?
Hamna, kawaida, niko kawaida sana, niko fresh kabisa na furaha zote. Ni shabiki wa timu ya Simba Sports Club ambayo timu haina mashaka, timu ambayo ina uhakika, inajua nini inachokifanya kwa wakati sahihi.
Eh bwana, kwa nini una furaha siku ya leo?
Na furaha kwa sababu leo, siku ya leo kwa upande wa wenzetu naona kabisa siku kwanza ikawa mbaya, japokuwa kwamba siombei, lakini ni siku inaweza ikawa mbaya kutokana na wao wanajiamini sana, alafu kwamba timu kama timu inapoenda kucheza michezo ya mikoani lazima iende kwa tahadhari. Sasa wao ukienda kujiamini kama walivyo, basi inawezekana ikawa neema upande wetu sisi kwa ujumla, kwa sababu mimi sio mtabiri, ila napenda sana mpira, kuongelea mpira.
Mzee, wewe ni mtabiri au?
Kwa hiyo sasa ndio maana nasema kwamba kwa siku ya leo, leo ni nzuri kwa sababu haina joto kali, baridi ndio sasa joto ni balance. Kwa hiyo ndio maana niko furaha, niko fresh, niko vizuri kabisa.
Bwana, pembeni yangu pia niko na mzee hapa. Mzee Muhammad, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi.
Shikamoo.
Marhaba kijana wangu.
Bana, za siku mbili tatu.
Mzuri sana tena sana.
Eh?
Sana.
Uko poa? Kisha.
Hiyo ni ngurumo ya Simba.
Mashetani au? Hurumu ya Simba, Simba wapi huyu?
Simba huyu ni Simba wa Tanzania.
Eh?
Huyu ni Simba wa Tanzania, ananguruma kila sehemu.
Eh?
Hana mipaka.
Kwa sasa yuko wapi huyu Simba?
Kila kitakachokuja kutoka nje kitakuna Simba Tanzania kitaumia. Simba huyu yuko Manzese Bakhresa, mwanzilishi wa kijiwe cha Bakhresa.
Ndio.
Simba mbele kwa mbele, harudi nyuma hata siku moja. Hatorudi, harudi.
Unajisikiaje pia kwanza leo Simba Fans TV kwa mara nyingine kuja kukutembelea hapa maeneo ya Manzese Bakhresa?
Kwanza natoa shukurani. Sijui ni kitu gani kimenifanya mpaka niipende Simba. Kwa sababu naipenda Simba kama ninavyopenda moyo wangu. Kama sikuiona Simba, sikuisikia Simba, sijaisikia. Kwa hiyo nafurahi sana.
Yes. Bana Mzee Muhammad, napenda kufahamu kutoka kwako. Watu wamekuwa wakisema Simba imekuwa ikisuasua kupata matokeo. Lakini bana Mzee Muhammad, nataka kufahamu kutoka kwako, Simba sasa hivi wako katika jiji la Mbeya kwenda kupapatuana na Tanzania Prison. Wewe binafsi unauonaje mchezo huo?
Miaka yote sisi tukiniambia kuna ugumu wa namna yake, lakini mara nyingi tunapata matokeo. Na naamini kwa timu yangu, viongozi wangu, wapenzi na wanachama wa Mbeya watafanya kila wawezalo ili Simba apate matokeo.
Bana Mzee Muhammad, ngoja nirudi pia kwa kijana mwenzangu hapa. Bwana, kwa mara nyingine tena, ndani ya mechi tano zilizopita Simba dhidi ya Tanzania Prison, Simba amefanikiwa kushinda mechi tatu, sare moja, akifungwa mechi moja. Hii inatoa taswira gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho kwa upande wako?
Mchezo kesho utakuwa mzuri japokuwa utakuwa mgumu kwa kiasi, lakini matokeo tutapata. Na uhakika kwa sababu ya tuna mwalimu ambaye kwamba anajua kuandaa game approach kuelekea katika mechi husika. Kwa hiyo kwa Robertinho sina shaka kabisa na mchezo, unajua matokeo tutayapata tu. Yaani na uhakika huo kwa 100%.
Yes. Kitu gani ambacho unahisi kwamba unaamini kwamba mchezo unaenda kuwa mgumu? Umezungumza hilo swala hapo.
Unakuwa mgumu kwa kiasi kwa sababu ya aina ya timu tunaenda kucheza nayo. Japokuwa kwa sasa hivi kidogo Prison wamebadilisha rhythm ya timu ya uchezaji. Kwamba zamani walikuwa wanacheza pira tafu, pira gimbi, tunafika, tunafanya tunavyofanya kwa mchezaji ili mradi asipate matokeo. Lakini sasa hivi nao pia wamebadilika kutokana na sayansi ya mpira inavyoenda. Kwa hiyo wamebadilika sasa hivi nao mpira wanaweka chini, wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa style hiyo, kwa rhythm hiyo, kwa game approach ya Robertinho naona kabisa matokeo kwa Prison kwa kesho yatapatikana kwa wepesi Kwa game approach ya Robertinho ambaye mimi namjua huyo kocha. Kwa hiyo ni kocha wa kimbinu sana, ni kocha ambaye wa kuchukua pointi tatu kwa design, kwa staili yoyote ile. Lazima anachukua pointi tatu. Kwa hiyo kesho mimi kwa game ya kesho kwa Robertinho ugumu, kwa sababu tunacheza viwanja ambavyo sivyo rafiki kama vile tulivyozoea viwanja vyetu vya mjini. Kule kunakuwa na uwanja ambao una mashimo mashimo, lakini naamini kutokana na kwa aina ya wachezaji niliokuwa nao, kwa kwamba kwa kesho na sina wasiwasi, sina shaka matokeo tutayapata tu.
Yes, kijana mwenzangu hapa amesema kesho hana wasiwasi, matokeo Simba atayapata. Unadhani jeuri ya mwenzangu hapa inatoka wapi kutokana na unavyokiona kikosi cha Simba mzee wangu?
Kwanza nakufahamisha ndugu mtangazaji, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hapo mkate ni nani na chai ni nani? Hebu tuweke wazi mzee.
Chai ni Simba mnyama, mkate ni Prison. Kwa hiyo itavyokuwa ugumu, lakini lazima atatiwa kwenye chena, ataumka tu na atalika tu.
Ndio. Ndio.
Sina wasiwasi.
Jeuri hiyo mnatoa wapi wana Simba?
Ni umoja. Kama alivyokuambia Simba nguvu moja. Popote tutapofika tuna nguvu za namna hiyo. Kuanzia mashabiki, wapenzi, wanachama, watoto na wakubwa. Tunakaa pamoja na tunatengeneza nguvu yetu moja ambayo inatuvusha ng'ambo ya pili.
Yes. Bana, narejea tena kwako. Simba nafasi ya tatu, Tanzania Prison akishikilia mkia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hii inaashiria timu za aina gani zinaenda kukutana kwenye mchezo wa kesho?
Binafsi kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba kwa Prison kumletea upinzani Simba, yani kumzuia Simba asipate pointi tatu ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu sasa hivi ndio tayari tushaanza katika mbio za marathon. Kila mmoja anaokota pointi ili tuelekee kwenye hesabu ya mwisho. Kwa hiyo kwa sasa hivi watatusamehe timu zoyote inayokutana na Simba itatusamehe, kwa sababu sasa hivi sisi tupo katika rhythm ya kutafuta pointi kivyo vyote vile. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama labda Prison atatufelisha kuzipata zile alama tatu. Sioni.
Hiyo kivyovyote ni ipi? Hebu tuweke wazi.
Kivyo vyote kwa sababu ya aina ya wachezaji wangu na mwalimu wangu jinsi alivyo.
Wachezaji akina nani hao?
Wachezaji na wachezaji wako mwa mechi kule mbele, yani ukianza namba 7 kuelekea kule mbele mpaka 11.
Hebu wazungumzie hawa wachezaji kidogo ambao wana uwezo wa kuamua mechi kutoka namba 7 mpaka 11.
Asante. Namba 7 nikienda na Luis Miquissone, yani nikienda na Saido, wote wana magoli mguuni. 11 nikienda na Kibu Dennis au nikienda na Luis Miquissone pia au Onana, wote wana magoli. Namba 10 pale nikienda na Mwamba Lusaka, sina shaka. Yani ni mtengenezaji, ni mbunifu, ni mtu ambaye ana macho mengi kuliko watu wanavyomzania. 9 Jini Baleke, ndio maana akaitwa Jini Baleke.
Yule anaitwa Jini kweli?
Yule ni jini, ila kwamba watu wamejificha tu, wamelipamba ile jina, lakini ni jini, yani ni kiumbe ambaye kwamba ukimpa nafasi hizo mbili tatu, kama hamna ile mbamba mipango mingi iliyofanyika nje ya uwanja, basi sio mtu wa kawaida kwenye magoli. Ni mtu ambaye hana masiara kabisa, akili yake kubwa ni muda wote ni kuanza kufunga tu basi. Sasa pale kuna mtu ambaye kwamba anamtengenezea zaidi ya mmoja. Ukimzungumzia Chama ni master assist. Kuja kwa Miquissone mwenyewe ni mtu ambaye haeleweki. Ngoma ni mtu ambaye akiinua jicho tu ana madhara makubwa sana. Yaani wewe unakuwa mkabi kabla hajainua jicho. Akiinua jicho Ngoma basi shughuli imeisha hapo hapo. Kwa sasa mimi kwa hiyo hapa mimi binafsi sina shaka na najiamini kwa timu yangu hii. Timu yoyote Tanzania hapa nitakayocheza nayo, mimi na 90% za ushindi. Sio Prison peke yake. Yoyote yule. Hata kuchukua majanti au mamemba wawili, japokuwa kwamba mmoja sasa hivi na vile vile anajifanya kwamba kaungana na mwamba huyu. Lakini mimi huyo naye pia.
Hawa majiant wawili nao miamba ni wapi?
Yani mwamba hapa alijifanya mwamba wa nchi ni Yanga, lakini kisayansi ya mpira sio mwamba. Mwamba ni mimi Simba. Kwa sayansi ya mpira.
Hebu tupe kidogo hii science ya mpira inazungumziaje kuhusiana na uwamba.
Yani mwamba tafsiri yake kwenye sayansi ya mpira ni mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa unacheza mechi kutokana na game approach. Game approach inaandaliwa mazoezini na mifumo au mechi husika inaandaliwa mazoezini. Kwa hiyo na mwalimu wa sayansi hiyo na benchi la ufundi ambalo kwamba linajua kwamba hii mechi hii twenda na game approach ipi. Kwa hiyo mimi sina shaka na benchi la ufundi la kwangu na mwalimu pia na wachezaji ambao nilikuwa nao mimi. Yaani kwa Tanzania hapa sioni kama timu kufungwa ipo katika mpira, lakini kwamba na 90% kila mchezo utakaocheza katika ligi yetu ya Tanzania napata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio maana kwamba naona naona kama natamba, sina wasiwasi, japokuwa kuna maneno mengi mtaani hapa kwamba inasemekana Kwa mtazamo yao, maana ni mtazamo wao, mtu hawezi kupinga kwamba Robertinho hatufai, Robertinho si watu mwelewi, mpira si wachezaji. Lakini Robertinho mimi binafsi nikienda kuangalia mpira, napenda kwanza kuangalia mpira. Alafu nini anachokifanya kocha kwa wakati sahihi. Ndio ambacho mimi naona nimegundua. Mwanzo nilikuwa mwenyewe Robertinho nilikuwa ananichanganya, lakini baadaye sasa nikaja kugundua kumbe huyu mwalimu ni mwalimu wa matokeo kwanza. Alafu sasa baadaye sasa huko tutakuja kuhesabiana nini kinachojiri. Lakini kwanza nataka matokeo, alafu baada ya matokeo sasa hapo nitacheza mpira wenu. Robertinho ndio falsafa zake. Sasa wengi wanaumia kwa sababu wanataka system ile kwamba bwana kwanza tumiliki mpira. Tucheze mpira kwanza, alafu matokeo tutayatengeneza muda wote. Mpira upo hivyo. Duniani sasa mpira umebadilika. Ndio maana kwamba sasa hivi kwamba kila mwalimu ambaye kwamba anaendana na sayansi ya mpira kwa wakati sahihi, kwanza anataka matokeo, asiko matokeo. Hapo sasa mpira utakuja. Kwa sababu kuna wachezaji wengi, ndio maana wachezaji tofauti tofauti wenye rhythm ya wachezaji tofauti tofauti, kwa sababu kuna mfumo huu kwamba unamtaka leo John Bocco aanze. Wewe utakuja kupinga. Bocco kwa nini aanze wakati kuna Robertinho, kuna Kirunda? Lakini ni mfumo ushatengenezwa tayari. Wewe kila siku utazidi utaumia, utapasuka kichwa. Ndio wana Simba zetu baadhi leo hii kwamba wao wanataka mwalimu kwamba yani vyovyote vile hata kama tukifungwa, lakini kwanza mpira. Lakini mwalimu huyu na benchi lake la ufundi, msimu uliopita sisi tulicheza mpira huo. Mpira kwanza, lakini siku kwa siku katika kwenye draw yetu hatujaweka chochote. Kwa hiyo siku kwa siku mbele mpira ule pale umetusaidia ni hajasaidia kitu. Je, mwaka huu tuna mpango upi? Huo ni mpango mkakati ambao umewekwa. Mwaka huu tunakwenda na mpango mkakati huu. Tunataka makombe. Yaani mwaka huu tunataka makombe, hatutaki mpira. Lazima wajue wenzetu. Kisa kama labda wanataka wewe mpira, basi wewe kwanza sasa tuache sasa hivi tuache kidogo. Ili sasa sisi tutolenze tuchukue makombe yetu, afu mwakani sasa tutakupa huo mpira unaotaka. Ila kwa mwaka huu mimi nawashauri wana Simba ambao hawaelewi uongozi wao au kocha wao, kwanza watu waache kidogo. Tushachukua yale mataji yetu sasa, tunataka yote matatu au manne. Mwakani sasa sisi tutawapa mpira, ila kwa mwaka huu tunaomba watu waachie timu yetu, watu waachie Robertinho wetu. Tunataka makombe basi, sio vinginevyo.
Ndio. Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo mwanangu hapa amesema kwamba mwaka huu kama unataka mpira mzuri waachie timu yao. Wao wapo kwenye malengo, wanahitaji ubingwa, wanahitaji makombe. Mimi namweka pending kidogo, narudi kwa mzee hapa. Kijana mwenzangu hapa amezungumza swala la wachezaji ambao wanaipa jeuri Simba, akimzungumzia pia kijana wako Jean Otos Baleke. Wewe kwa upande wako kwenye mechi ambayo inaenda kupigwa pale Mbeya, unamuona Jean Baleke akiongeza idadi ya namba kwenye magoli ambayo amefunga?
Sana, wala sina wasiwasi naye. Watafanya kila njia, lakini Jean Baleke ni mtu ingine, na tunakwenda kifua mbele kwa Jean Baleke.
Mutu
Ukimwita Jean Baleke unamvunja sema Jean Baleke, lazima
Ja. Hiyo ni ya wapi hiyo?
Jean Baleke. Hiyo ni Simba Sports Club, watoto wa Msimbazi, lia lia, mbele kwa mbele, nyuma mwiko.
Ndio.
Jean Baleke ni mtu mbaya, ukimpa mara mbili lazima atacheka na nyavu, na ndio maana sisi tunakuwa kifua mbele kwa kijana yule.
Ndio. Ndio. Bana pia amezungumzia swala la kocha Robertinho. Kwa upande wako mwalimu unamuonaje?
Unafahamu binadamu siku zote hapendi maendeleo ya mwenzie. Binadamu hapendi maendeleo ya mwenzie. Leo ukioa mke, ukipata mtoto, unasema mtoto gani kwanza, sio mtoto wake yule. Sasa wewe ukisikia mtoto wako utamchinja kweli wakati ni mtoto wako. Sisi tunasema bwana, huyu kocha tumemtaka wenyewe na bado tunamtaka. Toka ameingia kocha huyu, mimi nishalala mara mbili kwa furaha bila kula, kwa furaha, sio kwa nimelala bila kula sina chakula, baada ya kufungwa Yanga mara mbili.
Kwa hiyo siku zote ulizomfunga mtani wewe hukula?
Yanga hata nimfunge mara 100, lakini naona mimi sijamfunga. Nataka siku ile nikimfunga na kwenda kifua mbele, basi na kweli leo nimemfunga. Sitaki historia nyuma. Kama historia Yanga nishamfunga sana. Yanga nishamfunga mara 6, nishamfunga tano tano mara mbili, lakini bado nataka hata siku moja nikimfunga goli moja mimi najisikia raha jamani. Nalala vizuri sana. Sana sana.
Usiseme bana.
Ile ya Tanga ile imenifanya mimi nilale kwa furaha sana, kwa sababu walitoa maneno mengi sisi kutuambia kuwa wale jamaa zao walimalizeti kwa tuachieni Simba. Jamani, tuachieni, tuna haja naye sisi, tumuonyeshe.
Tulivyowafunga wale akasema alhamdulillah, mmetuletea mtu wetu. Ile kitu iliniuma sana. Alafu wamelala mapema. Nilifurahi sana. Kwa hiyo bwana, mimi naamini kocha ananifaa sana, na wasibadilishe viongozi, wasisikie miamko ya watu. Kuna watu wanalishwa upepo kumkataa Robertinho. Robertinho ni kiboko ya Yanga. Kesho wapiga mara nne. Kesho wapiga mara nne. Hawampendi hata kumuona. Nabi kamkimbia Robertinho, sio amepata timu ina hela nyingi, muongo. Mbona kule kafukuzwa?
Hizo umezipata wapi hizo?
Lakini nimezipata hapa hapa kwa sababu nafahamu, kwa sababu kule kwanza alimfunga mara mbili. Amekuja kwa mnyama akampiga mara mbili. Alipomwangalia akaona huyu atanivunjia heshima yangu, na watu hawa wamepiga piga vibonde wamefika fainali. Maana wamepiga vibonde. Kama mwaka huu wamefunga wakimbizi tu. Wamefunga wakimbizi. Na huko tunakokwenda waambie kabisa Yanga hakuna wakimbizi. Huko kuna watu waloshiba, huko kuna watu wanawake zao. Huwezi kucheza na mtu mke wake anakwepa bomu. Babake mzazi jana kazikwa, alafu anakuwa na nguvu ya kucheza mpira? Hana nguvu. Kwa hiyo bwana, sisi tuko imara na tunakwenda kwa jeuri. Na kocha huyo anatufaa, wala wasiwe na wasiwasi. Vijana nawaambia kocha wetu na atatupeleka mbali bila matatizo yoyote.
Kwa hiyo Robertinho nataka kusema ndo anayewapa jeuri au kuna mwingine ambaye anawapa jeuri?
Kuanzia viongozi, wachezaji, wanachama, tukikaa pamoja basi Robertinho anajiona kocha. Lakini kama tutaanza kumtoa kashfa na kumtukana na nini na nini, sababu ule ni binadamu. Kuna siku atatuachia timu yetu, tutapata wale, tutakuwa jamvi la wageni sisi, na hatutaki. Tumpe heshima Robertinho.
Ndio. Bana, huyo ni mzee akizungumza mengi kweli kweli. Naomba nirudi kwa kijana mwenzangu hapa kumalizia malizia. Sitaki nikuchoshe wewe mtazamaji wa Simba Fans TV. Bana, tumezungumza swala la mashabiki, tumezungumza swala la mwalimu. Kwa upande wako sasa, unahisi nyinyi kama mashabiki wa Simba Sports Club mna wajibu gani au mashabiki wana wajibu gani kwa klabu yao?
Asante. Mashabiki, sisi ndo tunasema tunasaidia au tuna mchango au tuna umuhimu sana wa kuipata ya kutengeneza timu yetu sisi kupata matokeo. Kwa hiyo sasa sisi wenyewe kama tunaanza kujitenga huku, tunaanza manunguniko, siku kwa siku wachezaji watakuwa wanyonge. Kwa mashabiki wenzangu mimi naomba, Simba ni timu yetu, tuiamini timu yetu kwanza, na wachezaji wazuri waliokamilika na watu wako timamu, na wachezaji ambao wana uwezo wa kupata matokeo muda wowote na wakati wowote. Na tuamini viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu wametuaminisha na wamefanya kweli kile ambacho wanatakiwa wafanya. Wametuletea wachezaji wazuri wenye majina, wenye uwezo pia. Kwa hiyo mimi katika hilo, kwa mashabiki wa Simba, mimi shabiki mwenzenu naomba muelewe hivyo kwamba timu yetu iko vizuri na timu yetu mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo wowote, na tumeingia group stage, tumekutana na upinzani, japokuwa wapinzani wetu walikuwa nao vile vile wagumu, lakini pia tumepata matokeo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho cha kawaida sana katika mpira. Kwa hiyo katika matokeo yale matatu, kufungwa, kushinda au kusuluhu, tumefanikiwa kusuluhu, lakini tumekwenda kwa sababu tumepata matokeo, tumetoa sare ya 2-2 kule ugenini, basi tumeingia group stage. Kwa hiyo tushikamane na timu yetu na tuamini uongozi wetu. Tunaamini tutafika hapo tunapotaka tufike. Nusu finali mwaka huu tunafika bila shaka yoyote.
Eh? Hebu rudia.
Nusu finali mwaka huu tunafika bila ya shaka yoyote.
Naomba urudie tena hili neno.
Nusu finali klabu bingwa tutafika bila shaka yoyote.
Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, mimi naomba nikomee hapo ambapo amesema kwamba Simba nusu fainali msimu huu watafika bila mashaka yoyote. Nikukumbushe tu au nikwambie tu hakuna marefu yasiyo na ncha. Mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera Michael Isaya ameendelea kusimama kama ambavyo amekuwa akisimama siku zote. Nikushukuru sana kwa kweli kwa kuendelea kutufuatilia toka pale awali mpaka hapa natamatisha. Kwa heri.